Ya maendeleo ya Kenya, lazima tupange mambo ya maendeleo ya Kuria. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo wakati tulikuja hapa tuliwaambia ya kwamba mambo ya kujenga barabara Kenya, lazima tujenge barabara za hapa Kuria. Nilikuja nikaanzisha ile barabara ya kutoka Motemorabu kule mwisho ambayo imejengwa mpaka Mabera, si ni kweli? Hiyo ya kutoka Nyabohanse inapitia hapo katikati inaenda mpaka Masaba. Mimi najua bado kuna matatizo kidogo pale, nilipitia leo nikaangalia mwenyewe na nitaenda kunyorosha contractor amalize hiyo kazi.
Sawa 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 sawa.
Munajua nilikuja hapa pia nikawaambia barabara hii yenu ya kutoka Hispania kupitia hapa kwenu Kehancha kwenda Kegonga, baadaye iende Gwitembe, baadaye iende Ntimaru, alafu iende mpaka kule Narok, kule Lolgorian, alafu Kilgoris. Niliwaambia tutajenga, tutaweka lami. Nilikuja kuanzisha mwenyewe hapa kona, na hiyo barabara tumejenga. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Hapa hapa Kuria niliwaambia ya kwamba wakati tunajenga mambo ya elimu katika taifa letu la Kenya, lazima tupange mambo ya elimu ya hapa Kuria na Migori. Hapa hamkukuwa na college ya teknolojia hata moja. Tumejenga Technical Training College ya Kuria West pale Mabera, tumejenga college ya Technical Training College ya Kuria East, na tumejenga Kenya Medical Training Center hapa Kehancha. Ni kweli ama si kweli? Hapa hapa Migori tulikubaliana na nyinyi pia ya kwamba wakati tutaunganisha stima Kenya, lazima tupange stima iunganishwe Kuria na Migori.
Oya. Omonto no. Aya ya ononga upgrade.
Tulianza 2013, watu walikuwa na stima hapa Kuria walikuwa watu 13,000. Leo tumefikisha watu 105,000 ambao tumewaunganishia stima. Lakini hata na hivyo, mimi najua stima haijafika kwa nyumba ya kila mwananchi, na ndio mimi nataka niwaambie mambo ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Watu wa Kuria tunaelewana? Tunaelewana?
Elewana.
Najua sijakuja hapa nyumbani hivi karibuni kwa sababu tulikuwa na matatizo ya corona, lakini nimekuja hapa leo. Sijui kama nyinyi mko na habari, mko na habari ya kwamba kuna uchaguzi mwaka huu?
Yandi paka ni twetema. Unindu twandetele hano.
Mko na habari? Mnajua ni tarehe ngapi? Yaani mimi nauliza nyinyi, hata kama hamjapata habari na muktasari mzuri, hamjapata? Mpata habari?
Eh.
Mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kehancha na watu wa Kuria, nyinyi muko tayari, mumejipanga ama mnangoja kupangwa?
Yes. Hustler Nation.
Mumejipanga? Mumejipanga?
Sana.
Sikizeni, sikizeni watu wa Kuria. Unajua hii Kenya kuna watu wako na kiburi mingi na madharau mingi. Si mulisikia watu wengine wameketi chini kwa hoteli huko Nairobi ati wanafanya interview ati nani atakuwa rais wa Kenya.
Eh. Eh.
Unaona hiyo kiburi na madharau iko Kenya hii.
Eh.
Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kehancha, kuna watu mlituma Nairobi ati waende wafanye interview nani atakuwa rais?
Iko.
Mlitumana?
Hakuna bwana.
Wenye kuamua ni wale wameketi kwa mahoteli ama ni nyinyi hapa? Ni nyinyi ama ni wale?
Si ni nyinyi? Sasa sikizeni, unajua hii Kenya kuna watu wamepandisha kiburi na madharau, na ndio lazima tukomeshe kiburi na madharau mwaka huu kwa hii uchaguzi. Tunataka kuwaambia hawa, hata kama uko na bilioni.